Hujambo na habari za wakati huu, karibu sana katika anga la Wekundu wa Msimbazi kukufahamisha yote yanayojiri kuhusu Simba Sports Club. Kambini nchini Misri mambo yanaenda vyema, ramani ya ushindi inachorwa. Sakho atoa tuzo la goli bora la mwaka tuzo za CAF mwaka 2022. Heshima iko pahala pake. Meneja Simba Queens azungumzia kupangwa draw ya CAF. Karibu sana mwanafamilia wa jamii ya wafalme wa soka Wekundu wa Msimbazi, na hii ni Simba TV. Jambo kubwa zaidi ndani ya mipaka ya Tanzania kama si Afrika ni tuzo ya goli bora la mwaka ya tuzo za CAF mwaka 2022 iliyokwenda kwa nyota Pape Osmane Sakho. Sio tu jambo kubwa bali ni historia kwa Simba na Tanzania. Saidi Muchacho pamoja na Azim Dewji ni miongoni mwa mashabiki wakubwa sana wa Simba Sports Club. Hawakukosa kusema lolote kuhusu mitazamo yao juu ya timu yao na tuzo ya Sakho.
Tumepokea kwa furaha sana tena sana. Kwanza umeona ni mtikisiko wa dunia nzima, umeona bwana, kwamba kwa Sakho kuchukua ile zawadi, umeona bwana, na dunia nzima imeonekana kwamba Simba ni timu mojawapo katika Tanzania inaonyesha maajabu sana katika mashindano ya Afrika. Tuliwahi tukafunga goli 4 hapa, tukafunga Zambia goli 5. Vile vile rekodi yetu iliwekwa katika CAF. Na hii rekodi ya sasa hivi tumeivunja kwamba mchezaji wetu kwamba Sakho kupata zawadi ya tunzo la kiatu. Umeona bwana, hii kwamba ni furaha sana kwa wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba. Mwana, naomba siku ya Simba Day, siku hiyo kile kiatu chake kije uwanja wa Taifa pale kwa Mkapa, tuoneshe kile kiatu na wanachama wa Simba wakione na wapenzi wa Simba wakione. Anasema uwanja siku hiyo utafurika mara mbili yake. Tunataka kuanza kuonesha wachezaji wetu tuwasajili bora zaidi, umeona bwana, na kwamba watu wote siku hiyo wajae na jezi mpya ndio zitatoka zitazinduliwa. Mwana wote wanachama Simba na wapenzi wa Simba tutavaa jezi mpya. Mkae mkijua vikombe vitatu wote tunarudisha, cha ligi, cha FA, umeona bwana, ngao vile vile tunachukua, na tukaenda kwenye mapinduzi Zanzibar tunatetea ubingwa wetu tunachukua vile vile. Na katika kombe la Afrika tutaonesha maajabu, sio kufika robo finali, tutafika mpaka nusu finali na finali. Muchacho baba lao, Simba baba lao, Sakho baba lao.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia uhai na afya ya kuweza kuzungumza na wapenda mpira wa Tanzania. Kitu cha kwanza kwamba tumesikia majina, saa nyingine tumeona klipu ndogo ndogo ya wachezaji ambayo wamesajiliwa. Kwa hiyo hatutajua mpaka wawe tumeona kwa macho. Kwa hiyo mimi siwezi nikazungumzia kwamba ni wachezaji wazuri sana, isipokuwa tunawaamini viongozi wa Simba ambayo wamesumbuka kujaribu kusajili. Kwa hiyo tunajua kwamba watakuwa wamesajili vizuri, lakini mimi binafsi mpaka nione ndio naweza nikasema kwamba wachezaji wamesajiliwa ni wazuri. Cha pili, ligi inaanza, nataka niwaambie tu wapenzi wa Simba na hasa viongozi wa Simba kwamba mechi inaanza, fainali inaanza, sio mwisho. Fainali inaanza mechi ya kwanza. Ukishaanza kupoteza mechi za mwanzo, alafu inakuwa vigumu sana, kila saa uko kwenye pressure, alafu na mpira unashindwa kucheza. Kwa hiyo nataka viongozi waelewe kwamba siku ya kwanza tu ndio fainali inachezwa, sio siku ya mwisho. Kwa hiyo wasizarau, wasiseme kwamba bado kuna muda, bado kuna muda, basi ndio mwaka jana kilichotokea. Kama tungeweza kukusanya pointi mapema, basi tungeweza tukaweza kutetea ubingwa. Sasa kila kosa, kurudia kosa ndio kosa. Kosa tuliofanya mwaka jana haipendezi kurudia tena. Hiyo ya kwanza. Ya pili, umezungumzia goli la Sakho.
Nasema goli lilikuwa ni nzuri na sisi wote na nyie mlikuwa mpo uwanjani. Lakini niseme tu Yanga ni matani, Yanga sio maadui wetu. Kwa hiyo mama rais ametuambia tufanye kazi kwa weledi, kwa maarifa, sio kwa kutumia nguvu. Sasa mwenzetu akawa anasumbuka kutafuta magoli 13 ili apate kiatu. Kwa bahati mbaya akapata kiatu kilichopasuka. Lakini huyu Sakho kwa kutumia maarifa na mbinu, hata unapopata goli ile ambayo ni nzuri, hata wewe mwenyewe unafurahi, mchezaji anafurahi na wapenzi wanafurahi, na inabakia kwenye kumbukumbu kwa miaka nyingi sana kwamba goli lilifungwa vipi, utakuwa unayo. Lakini hizo ni magoli machache sana ambayo unaweza kuwa na kumbukumbu. Kwa hiyo nasema nampongeza sana, na iwe ni fundisho kwa wachezaji wetu wengine wa nyumbani kwamba wawe wanaangalia. Saa nyingine huwa wanaangalia kwenye TV, lakini wanapokuwa uwanjani na wao wajue kwamba kwa kufunga goli zuri thamani yake inakuwa nini. Ile thamani yenyewe kipesa inaweza kuwa ndogo, lakini sasa huyu Sakho amejulikana duniani kote, na bahati nzuri ametokea Simba na Simba yuko Tanzania. Kwa hiyo sio tu kwamba ye binafsi kajulikana, isipokuwa klabu ya Simba imejulikana na Tanzania imejulikana. Kwa hiyo nasema tuwe na mifano kama hizo nyingi ambayo tutegemee, awe ni mchezaji wa Yanga, mchezaji wa Simba, mchezaji wa timu yoyote, wawe wanapocheza mechi za kimataifa basi wawe wanacheza kwa kujiamini na kwa maarifa, ili wote, hatutaki Simba peke yao wawe wanashinda na kuendelea mbele. Tunawatakia na Yanga vile vile waingie, tufike mbali wote. Unapokuwa wawili basi unaweza akafika mbali, lakini ukiwa peke yako una nusu tamaa inakuwa imeshakukata. Hata nikitoka hapa sina wakunisema. Lakini wote kama wanaenda basi ile ushindani, nani anatoka mapema, basi wanajikazana ili tunaweza tukafika mbali. Kwa hiyo mimi nasema nawashukuru na nawatakia wale wote timu zote nne ambazo zitacheza kwenye klabu bingwa na kombe la washindi, wote tunawatakia ingalau wafike robo au nusu finali, na wenye uwezo wanaweza kafika finali.
Kutoka Tanzania mpaka nchini Misri, Simba wapo jijini Ismailia wakifanya maandalizi ya msimu ujao wa mashindano. Kutana na meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali akizungumzia programu zilivyo wakiwa huko Misri.
Ni siku ya pili ya mazoezi ya pre-season kwa upande wa timu yetu ya Simba Sports Club, ambapo jana tulianza rasmi mazoezi yetu, ambapo kwa jana tulifanya mazoezi mara moja kwa maana session moja, na leo ikiwa Jumamosi tumeanza kufanya mazoezi kwa mara mbili kwa maana ya asubuhi na mchana. Na hivi sasa session ya kwanza imeanza majira ya asubuhi na session ya pili itakuwa ni majira ya jioni. Na baada hapo sasa mwalimu atatoa program nzima ya mazoezi pamoja na mechi za kirafiki ambazo tutacheza tukiwa hapa Misri. Na kwa mujibu wa ratiba ya awali ni kwamba tukiwa hapa tutacheza mechi tatu za kirafiki na timu mbalimbali ambazo tupo nazo kwenye mazungumzo, ikiwemo Ismailia, timu ya taifa ya Misri chini ya umri wa miaka 20, pamoja na timu nyingine ambayo mazungumzo yakienda vizuri na wakikubali basi tutacheza nao mechi ya kirafiki. Tupo na wachezaji ambao tumewasili nao hapa siku ya Ijumaa, lakini siku ya kesho Jumapili tutapokea kundi jingine la wachezaji ambao watawasili hapa. Namzungumzia mtu kama Moses Phiri, Peter Banda, Tadeo Lwanga, Nasoro Kapama ambao tuliwaacha Dar es Salaam na taratibu zao zote zimekwisha kamilika, na hivyo wenyewe watajiunga nasi hapa siku ya Jumapili. Kiujumla ni kwamba mambo yanakwenda vizuri, hali ya hewa kwa hapa Ismailia ni nzuri kabisa, wachezaji wetu wote wameweza kuadapti na kila mmoja yuko happy, ana furaha ya kutosha, na tunaamini kabisa wiki tatu ambazo tutakuwa hapa tunaweza kutengeneza timu imara na timu bora na hatimaye kurejea nyumbani tukiwa bora zaidi, tukiwa imara zaidi na malengo yetu yakienda kufanikiwa kupitia pre-season hii.
Naye kocha msaidizi Suleiman Matola ameongelea mazoezi kwa sasa yanaendelea vizuri na programu ya mwalimu ilivyo bora baada ya wachezaji wengine kuongezeka, huku akitaja mechi dhidi ya Ismailia kuwa ni nzuri, maana mwalimu alikuwa anataka kuona jinsi gani anaweza kuendelea na programu.
Tunashukuru Mungu kwa kweli, mazoezi yamekuwa yakiendelea vizuri kabisa toka tumefika na tumekuwa tukiendelea vizuri, na tunashukuru kwamba jana tuliweza kupokea wachezaji wengine watano kwa sababu grupu la kwanza lilikuwa na wachezaji 17. Kwa hiyo jana tumepokea wachezaji watano, tumekuwa na wachezaji 22 chini ya mwalimu, tumekuwa tukifanya mazoezi vizuri na tumekuwa tukiendelea vizuri kabisa. Kikubwa kilichoongezeka kwanza, tumeweza kupata grupu kubwa kwa sababu tulipokwenda grupu dogo kidogo imekuwa ni ngumu mwalimu hata programu zake kwenda zimekwenda zilikuwa ziendi vizuri, lakini grupu limekuwa kubwa, programu ilikuwa ikienda vizuri kabisa, na nafikiri hicho kimekuwa ni kitu kizuri kwetu sisi, na wachezaji wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa sana kwa mwalimu na wakifanya kile kitu ambacho mwalimu anahitaji wafanye. Ni kweli tumecheza mechi katika siku chache sana. Ukiangalia tulikuwa tuna mazoezi karibuni ya siku mbili, mosi siku mbili, na tumeenda kucheza game na Ismailia. Kikweli mechi ilikuwa ni ngumu kwetu. Ukiangalia kipindi cha kwanza kilikuwa mwanzoni tulikuwa hamna tofauti sisi na wao kwa sababu, lakini kipindi cha pili kilikuwa kigumu kwa sababu tulikuwa tuko fiti kama wao, lakini mimi niwapongeze wachezaji waliweza kudominate mpira na hatimaye kutoka 1-1. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Kwetu sisi ilikuwa ni nzuri, na nia ya mechi ile mwalimu alitaka aone wachezaji moja moja na ameweza kufanikiwa kiukweli. Kwa hiyo kwetu sisi imetupa mechi nzuri na imempa mwalimu jinsi gani ya kuweza wapi pa kuweza kuendelea kwa ajili ya msimu ujao. Nafikiri kwanza ni kitu kikubwa ambacho nimependa kwa mwalimu, ni mtu ambaye anapenda discipline, kitu ambacho kiukweli ni kitu muhimu sana. Lakini vile vile ni mtu ambaye ana mazoezi mazuri, mazoezi ya kumjenga mchezaji kuwa fiti hasa kwenye pre-season. Kwa hiyo mimi nafikiri tukiendelea hivi tutaanza vizuri kabisa ligi, kwa sababu pre-season kama mnaifanya vizuri basi na ligi mnaanza kuanza vizuri. Mkikosea pre-season basi na ligi inakuwa mbaya. Kwa hiyo hichi ni kitu kizuri kwa mwalimu ambacho mimi kwangu nakiona. Nimeongea na mwalimu, nafikiri programu ilivyo kuna mechi zaidi karibuni 5 ambazo zitakuwepo kabla ya kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo kwetu sisi kitakuwa kitu kizuri. Tunasubiria grupu lingine nafikiri likija, kwa hiyo tutaendelea kucheza, kufanya mazoezi na kupata mechi za kirafiki mpaka hapo tutakaporudi Dar es Salaam. Kikubwa tunaambia mashabiki wa Simba waendelee kutuombea, waendelee kutuombea. Tuko katika maandalizi mazuri kabisa na tuko katika hali nzuri kabisa na timu inafanya mazoezi katika kiwango kizuri kabisa. Kikubwa ni kwamba waendelee kutuombea, kutusapoti, na sisi tunasema kwamba msimu hatuwezi kuangusha, lazima tufanye kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Na hivi ndivyo mambo yanakwenda huko Misri katika kujiweka sawa kwa msimu ujao. Sasa tugeukie upande wa soka la wanawake katika viunga vya Msimbazi. Baada ya Simba Queens aongelea kupangwa kwenye draw ya CAF, meneja wa Malkia wa Wekundu wa Msimbazi Selemani Makanya anakiri kundi lipo vizuri, huku akiwa na hisia za uwakilishi wa nchi.
Tumeona draw ilivyochezeka na kundi tumeliona. Kikubwa tu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukija kuangalia timu nyingi tulizonazo kwenye hilo kundi, mwaka jana tulikuwa nazo Kenya, labda tofauti tu ni ni mabingwa wa Uganda ambao safari wamebadilika. Mwaka jana walikuwa Red Dove, lakini safari wamekuja mabingwa wengine, lakini timu nyingine ni zile zile. Kikubwa nadhani kwenye makundi sio kitu cha kuongelea sana, kikubwa ni maandalizi, kwa sababu mafanikio yote yanakuja kwenye maandalizi. Kama hujajiandaa tu na timu nyepesi bado utaenda kufanya vibaya, lakini kikubwa mimi nachoona kundi liko vizuri. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kama Simba, kwa sababu kwenye mashindano tunaingia kama wakilishi wa nchi, sio kama Simba ni. Tunaingia kama wakilishi wa nchi, lakini pia kuiwakilisha Simba. Kwa hiyo ni maandalizi yataleta mwanga kuonyesha kwamba tulijiandaa na kufanya vizuri, lakini pasipo maandalizi mazuri huwezi kufanya vizuri. Yaani kweli tumejipanga, kwa sababu mwaka jana ilikuwa ni mara ya kwanza tulienda, tuliangalia makosa tuliyofanya, kwa hiyo tulivyorudi tumejipanga. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi kuingia kama underdog, sasa tunaingia kama wazoefu. Kwa hiyo matarajio ya Tanzania tuambie tu kwamba safari tumejiandaa, tumefanya usajili wa kutosha, wachezaji wazuri, kwa hiyo kikubwa na imani tunaenda kufanya vizuri kwa ajili ya kuiwakilisha nchi.
Tuisikie Sitishe Simba TV siku ya leo kutokea Iringa, ambapo wana Simba wamezidi kujijenga zaidi kwa kuzindua tawi jipya la Simba.
Sisi ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa tumechaguliwa kwenye kamati ya mpito. Tulichaguliwa, lakini kwa kuna mikakati ambayo tulitamani kwa tawi letu la Mboliboli ingefanyika. Kwanza tupate nafasi ya kujenga ofisi, lakini pia kuimarisha timu yetu ijulikane zaidi kwa upande wa Mboliboli.
Kitu ambacho nawaahidi wanachama hususani wa tawi la Mboliboli, wekundu wa Mboliboli, tujiandae kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yetu kuanzia Simba Day mpaka ngao ya jamii. Mwaka huu ni ushindi. Kitu cha msingi mnachotakiwa kuzingatia, pimeni uzito, mjue kilo zenu, maana mwakani tunaenda kunenepa kuliko tulivyo sasa kwa sababu ya matokeo ya ushindi. Kwa hiyo tukae tutulie, mtuamini viongozi, tuna mipango mizuri, tutapata katiba, tutakuwa tuna vitu vizuri. Tunataka kuna tawi mama ambayo ni tawi mashine tatu, lakini nataka baada ya mwaka mmoja miaka miwili tawi bora katika mkoa wetu, ikiwezekana iwe wekundu wa Mboliboli. Database tuliyokuwa nayo tangu, maana zoezi hili tumeanza tarehe 11 ya mwezi huu. Tunapozungumza leo tuna siku 5. Database tulionayo mpaka sasa tuna wanachama wapenzi na mashabiki wa Simba zaidi ya 300, japo hatujawafikia wote. Kwa hiyo malengo kama nilivyosema awali, kwanza ni kuhakikisha tunakuwa wamoja, tunasaidiana, tunatengeneza kitu kinachoitwa Simba Family.
Mboliboli tuko vizuri, tunaipenda timu yetu, haijalishi kuna jambo gani limetokea, haijalishi kuna mapungufu gani tumeyaona, lakini sisi kama wanachama wa Simba ambao ni waaminifu tuko vizuri na tunazidi kuambia mashabiki wasikate tamaa, tutapata ushindi wa kutosha, tutarudisha ule ubora wa mwanzo.
Kimsingi sisi kama wanasimba niseme tunaridhika kwa sababu utaratibu unaoenda ni utaratibu unaokidhi utaratibu sahihi wa mahitaji ya msingi katika kikosi chetu. Wameshatambulishwa wachezaji kadhaa ambao inaonekana ni mahitaji sahihi katika kikosi chetu cha Simba. Lakini pia CEO jana Barbara Gonzalez, dada shupavu, CEO mwenye nguvu, amesema kwamba wachezaji wanakuja watatu. Wanakuja wachezaji watatu, nafasi tatu ambao bado hawajatangazwa. Wana Simba tutatakiwa tuwapokee. Piga kelele kwake. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa usajili wetu bora katika mazingira sahihi, na niwaambie tu wana Simba wote Tanzania, tutulie, tuwe na usikivu. Huu ni wakati sahihi, tusiende na pressure ambazo zinatokea sasa hivi. Mara tutatangaza saa 9, mara tutatangaza muda gani. Niseme tu utulivu uwepo, usajili unaofanyika temu hii naamini kabisa umezingatia yale mapungufu yaliyotokea katika msimu uliopita. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu mambo yatakaa vizuri. Na tawi hili leo tumelizindua, inaenda kuwa dira sahihi ya kuongeza nyomi ile full house ya uwanja wa Taifa. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba hawa wanapawaga wataungana na Wairinga na Wamafinga na Ruambuyuni kuelekea uwanja wa Taifa katika mechi za Simba.
Na usajili wa Simba Sports Club ni kwanza, Simba yenyewe ni timu ambayo huwa inasajili pasi na shaka. Wamesajiliwa watu ambao ni wachezaji ambao ni wa viwango, kama msemaji wetu alivyozungumza kwamba tunasajili usajili wa CAF. Maana yake ni wachezaji ambao watakwenda kushindana ligi za ndani, lakini pia watakwenda kushindana ligi za kimataifa. Kwa hiyo usajili wetu sisi 100% unafanyika vizuri, kama alivyoweza kutanguliza mwenyekiti wangu kwamba mheshimiwa mkurugenzi wetu wa timu aliweza kuzungumza juzi kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanamalizia majukumu ya national team kwao, watamalizia, watatua Simba. Simba inayosukwa kwa sasa, hata akatishe nzi atakatwa katwa kama kiwembe. Kifupi ni kwamba kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa ni science. Kwa hiyo msimu ujao, ligi ya msimu ujao litakufa jitu. Itakuwa ligi ambayo itakuwa na msisimko kwa sababu wanasajiliwa wachezaji ambao wana viwango vya hali ya juu. Kila timu inasajili. Ukiangalia pale Simba Sports Club, wachezaji wote wanaotua, unaona hakuna hata mchezaji mmoja ambaye unaweza ukamtoa ukasema ngoja nimtoe huyu acheze huyu. Wote unatamani kuwatumia wote 30 ndani ya kikosi kimoja kwa mechi moja. Kwa hiyo usajili unaofanyika ni usajili ambao kwa kweli unaonesha dhahiri shairi kwamba msimu ujao utakuwa ni msimu mzuri.
Lakini utakuwa na ligi fulani ambayo itakuwa ngumu ndani yake, kwa sababu kila timu inajipanga kuweza kufanya kupindua meza, wenzetu wanasema kwa lugha nyingine. Lakini utakuwa ni msimu mzuri sana kwa sababu ya sajili zinazofanyika kwenye timu zetu za Kitanzania.
Ndugu zangu wapenzi na wanachama wa Simba, naomba niwaambie hivi kwamba Simba ni klabu kubwa, ni klabu bora. Tunapozungumza klabu bora Afrika, sio Tanzania tu, klabu bora Afrika, Simba huwezi kuiacha. Kwa hiyo naamini kabisa tunakwenda kufanya sasa hizi ni kwenda kuisupport timu yetu ili ifanye vizuri zaidi. Ambacho tunachokifanya ni kwamba timu yetu iwe juu zaidi siku zote. Nasema hivi, Simba ni timu ambayo iko juu zaidi kuliko timu zote. Yaani katika timu bora Afrika ni Simba imo.
Tuambie kuhusiana na usajili, wewe kama shabiki unaona?
Ya, usajili wa Simba ni mzuri sana. Hata kabla ya usajili tu, Simba ina timu nzuri toka siku zote. Hata mwaka huu, kwanza niwapongeze sana wachezaji wa Simba hata kwa nafasi ile ambayo umeikamata. Kwa miaka 4 ambayo wamepambana kupigania ligi kuu na mashindano mengine ya kimataifa. Kwa hiyo nahisi mwaka huu ulikuwa na uchovu tu wa miaka 4. Sio kwamba walishindwa, wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo usajili uko vizuri na timu tunayo ni bora zaidi. Ukiangalia pale tunaye dogo, tuna madogolasi wao wengi tu machipukizi pale, wakiwepo kina Banda, wakiwepo wakina Sakho, wapo. Kwa hiyo pale beki nyuma hapo kina Inonga wapo. Kwa hiyo tuko vizuri of course.
Tusibabaike na hivi vikelele kelele vya, yani tunasema sisi ni kelele za chura, kwa sababu chura siku zote anapiga kelele kwenye maji, ukinyonya tu yale maji biashara yake imeisha. Kwa hiyo sisi tusibabaike na hivyo. Simba ni timu ambayo inafahamika kimataifa, hakuna asiyejua wala hakuna anayepinga, hata wenzetu wanalijua hilo. Kwa hiyo ninachowaambia wana Simba kwamba tutulie, tushikamane, tuhakikishe tunaipeleka timu yetu iende ikachukua ubingwa kwa mara tena kwa mara nyingine zaidi, kwa sababu hawa jamaa tumewapa kifurushi cha muda cha 500 cha siku. Najua kifurushi hicho watakirudisha sio muda mrefu. Kwa maneno haya nasema asanteni sana Simba.
Msimu ujao nasema Yanga hatoki. Kwa sababu nasema Yanga hatoki, tuna wachezaji wa kimataifa, tumechukua kimataifa kwa sababu sisi kila msimu wachezaji tunaocheza nao, tunayo timu tunazozifunga sisi na ndio zinafika fainali. Kwa hiyo timu hii hatukubali. Tuna wachezaji, tuna mchezaji mmoja tumtambulisha juzi anaitwa Okra. Huyo Okra ni bonge la mchezaji hapa Tanzania, kwa sababu hata mpaka sasa hata nyavu zile zinaanza kumuogopa, nyavu kama nyavu za magolini zinaanza kumuogopa. Kwa hiyo tuamini mashabiki wa Simba, mwaka huu tunarudisha tena kombe letu nyumbani, na ikiwezekanika hata klabu bingwa tutafika mbali. Tulishafika mbali, tutaleta nyumbani klabu bingwa, kombe la klabu bingwa tutaleta nyumbani.
Usajili wa Simba kwa mwaka huu tumesajili wachezaji wakubwa, tunaenda kufanya tukio kubwa ligi ya ndani hata kimataifa. Na uhakika nimetazama kikosi ambacho kimesajiliwa, tunaenda kufanya makubwa kwenye ligi, kwenye mashindano yote. Kikombe kitakachopita mbele yetu ni halali yetu, isiwe ligi, shirikisho, hata ligi ya mabingwa. Na itazama Simba inaenda kufika fainali mwaka huu. Kwa Kimasai tunasema kwamba yelote lari kibwete fanyo lugio sabu tukul mokore kindo kaingwe kikombe, yani yele kikombe na ipang vyote kibwete adumu pocket metinya naboni kingwata iwe atwa au nje ya kimataifa lazima tukidumu.
Yaani kuchukua sijui vikombe viwili wanajitangaza sijui mara 28, wakati siku zote hawasemagi hivyo, wanasemaga sijui sisi mabingwa wa kihistoria. Sisi sio mabingwa wa kihistoria, sisi ni mabingwa mpaka sasa. Sisi tumewapa tu watangulie na viatu vya sabuni, sio kwamba wametangulia wakajua wana araba sijui nini. Kwa hiyo ndio hivyo. Orete lari kiaite ubingwa pookin, kiaita shirikisho, nikiaita FA, nikiaita klabu bingwa, nikiaita NBC. Kwa hiyo aomonu ntae wanachama le Simba entoto nintari mutukombei mitoka itulenda kuti kombe wara hometa lukunya. Maana yake tunachukua shirikisho eti klabu bingwa, shirikisho kama FA, tunachukua NBC, ngao ya jamii ya kwanza. Kwa hiyo wana Simba, uwe Masai uwe sijui nani kabila lolote, Msukuma, subiri makombe nyumbani, usitishike na mtu aliyeenda mbele kwa sabuni.
Na hii ndiyo maana ya kuwepo kila mahala. Asante kwa kuichagua Simba TV.